Hapa
We just want to share the Word of God.
tunataka tukashiriki tu neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, when you read from John chapter 1, verse 1,
Unaposoma katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza,
the Bible says that in the beginning there was the Word,
Biblia inasema ya kwamba pale mwanzo palikuwa na neno,
and the Word was with God,
na basi neno likawa na Mungu,
and God is the Word.
na basi Mungu yeye ndiye neno.
So anytime we speak about the Word of God,
Kila wakati tunaponena neno la Mungu,
we are speaking about God Himself.
basi twanena kumhusu Mungu mwenyewe.
It is the only channel
Basi ndiyo njia tu,
that God manifests to His people.
ndiyo njia ambayo Mungu hujidhihirisha katika watu wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, when you read from Genesis, the Bible says that God was creating things through the Word.
Tunaposoma tangia kutokea mwanzo, Biblia inasema kwamba Mungu akawa anaumba vitu kutokana na neno.
When He was saying, let this be there,
Aliposema na wacha hiki kikue, basi alikuwa maneno,
those were words. And they were able to create something.
na basi alikuwa na uwezo ya kuumba jambo fulani.
So this is the same word that we want to speak about tonight.
Basi ndio neno tu pia tunayotaka kunena kuhusu leo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When we get saved, hallelujah.
Tulipookoka, amen.
I know we are all Christians.
Najua sote ni Wakristo.
We are singing to go to heaven.
Tunaimba kwenda mbinguni.
Who don't want to go to heaven?
Nani anataka kwenda mbinguni?
Amen. If you want to go to heaven, just help me raise up your hand.
Amen. Kama unatamani ama una tamaa ya kwenda.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, I always tell people I don't want to go now.
Yeye kila mara waambia watu hataki kwenda sasa.
That is me. I don't want to go to heaven right now.
Yeye hataki kwenda sasa.
Because the Bible says what happens there is only praising and worshiping God.
Maana Biblia inasema kile ambacho kinatendeka pale ni kuabudu.
And it means you have to do enough practice here.
Ina maana kuwa ufanye practice ya kutosha hapa.
If you've not done enough practice here,
Iwapo hujafanya mazoezi ya kutosha, huenda ukaipata ikiwa ngumu pale.
you might find it rough there. Because there is no eating there.
Maana pale si kukula, hapana kusengenya.
There is no gossiping there. There is no, maybe you can't preach even to God. You can't preach to God over there.
Basi na pia Mungu huwezi mhubiria.
Everyone that will be there will be a chosen priesthood
Yeyote atakayekuwa pale basi alikuwa ni Bwana ambaye amechaguliwa, atakuwa mwana wa Mungu.
and will be a son of God. Amen.
Amen.
Now, when we are Christians, we are like Christ-like.
Ikiwa Wakristo basi tunafanana na Kristo,
We are Christ-like.
tunamuiga Kristo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But the problem with us today is that we don't understand the salvation in our lives.
Lakini shida nasi leo hatuelewi wokovu ndani ya maisha yetu.
And that's why the gifts that God has given unto us
Ndiposa basi kipawa Mungu ametupa ndani yetu basi haidhihiriki.
don't materialize. We have seeds within us, but we don't see the harvest.
Tunayo mbegu ndani yetu, basi hatubali, hatuoni mavuno.
The problem is not God.
Basi shida si Mungu, basi shida si pesa.
The problem is not money. The Bible says, my people perish for the lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu.
If you don't have knowledge about something,
Wapo una ufahamu kuhusu jambo,
then you have to get it wrong.
basi lazima uipate ikiwa makosa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, the main problem of a living Christian
Shida kuu ya Mkristo aliye hai inatokana na mawazo yake.
is from his mind. That's where we have the whole of you.
Basi hapo ndio tunayo wewe yote.
That's where we have the conscience of you.
Hapo basi ndio tunayo hisia zako.
That's why I tell people every time, right now you are looking at me, but not everyone is getting what I'm saying.
Ndio maana wanaambia watu kila mara, sasa mnanitazama, lakini si kila mtu anapata kile anachosema.
And not everyone is concentrating on what I'm saying.
Si kila mtu anamakinika kwa kile anasema.
That is not my problem.
Hiyo si shida yangu.
The problem is in your mind.
Lakini shida iko katika akili ama mawazo.
Because the mind must remind you of what to do.
Lazima mawazo ilikukumbusha kuhusu jambo la kufanya, na ikikukumbusha kupenda, basi hautakuwa na visababu.
And if it reminds you to love, you will have no excuse. Because this is the center of your thinking.
Basi maana hapa ndio kilindi cha mawazo yako.
And it is the center of every coordination within your body.
Basi ndio mahali pa kila kufanya kazi katika maisha yako.
Now, real salvation starts from your mind.
Bwana,
Real salvation starts from your mind.
wokovu kamili inaanzia katika mawazo.
I know when we confess Jesus, as our personal Savior, the old is gone.
Najua Kiri Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, basi ya kale yanaenda, basi mapya yanaingia.
The new is come. That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
But salvation is not automatic.
Bali wokovu si automatic.
It is not automatic.
Ndio Kiswahili pia si mdomo yako.
Tell your neighbor, salvation is not automatic.
Ambie jirani yako vile amesema.
You can see so many people who say that they are born again, but they live in bondage.
Unaweza ona watu wengi wanaosema kwamba umezaliwa mara lakini wanaishi katika utumwa.
You can see so many people who are Christians, but they are sick.
Unaweza waona wengi ambao ni Wakristo lakini ni wagonjwa.
You can see so many people who are saved, but they are tormented by so many things.
Unaweza waona wengi ambao wameokoka lakini wanasumbuliwa na vitu vingi.
That does not mean they are not born again.
Haimaanishi ya kwamba hawajaokoka.
It only means that salvation is not automatic.
Ina maana tu ya kwamba wokovu sio automatic.
I know when you confess Jesus as your personal Savior, you invite the Spirit of God within your life.
Najua unapokiri Kristo kama mwokozi wa maisha yako, umealika Roho wa Mungu ndani ya maisha yako.
Now listen, salvation is in three dimensions.
Na sasa sikiza, wokovu iko katika hali tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Salvation is in three dimensions.
Wokovu iko katika hali tatu.
The first dimension, you were saved.
Hali ya kwanza, uliokolewa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You were saved.
Uliokolewa.
What was saved?
Nini kiliokolewa?
It is the spirit of you.
Ni roho yako.
When you confess Jesus today, that means that you invite the Spirit of God within you.
Unapokiri Kristo leo, inamaanisha kwamba unaalika Roho wa Mungu ndani yako.
Now, the first dimension is you were saved.
Hali ya kwanza ni wewe umeokoka.
Then the second dimension, I'm being saved.
Ya pili, mimi ninaokolewa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, the Spirit attains instant salvation.
Basi roho inapata wokovu pale pale.
It attains an instant salvation.
Inapata wokovu ya pale pale.
There is no a replacement.
Hakuna cha kuwekelea.
That is within your spirit.
Hiyo ni ndani ya roho yako.
But the problem is not in the spirit.
Lakini shida si katika roho.
The problem is in the mind.
Shida iko katika akili.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, the second dimension of salvation is I'm being saved.
Sasa hali ya pili ni basi kuokoka.
When you talk about I'm being saved, you are not referring to the spirit anymore.
Ukisema kwamba naokolewa, hausemi kuhusu roho tena.
You will be talking about the soul.
Unanena kuhusu nafsi.
Tell your neighbor, I'm talking about the soul.
Mwambie jirani unasema kuhusu nafsi.
Hallelujah.
Amen.
The soul attains a continuous salvation.
Basi nafsi inapata wokovu pole pole.
That is why yesterday you were weak in spirit,
Ndio maana jana ulikuwa mnyonge katika roho,
but today you have to rise up in the same spirit.
lakini leo unapata kuinuka katika roho bado,
That involves a continuous process.
ambayo inafanya hali ya kuendelea.
That's why we are saying that salvation is not automatic.
Ndio maana tunasema ya kwamba wokovu sio automatic.
If it was automatic, then we cannot talk about all these stages.
Kama ingelikuwa automatic, hatuwezi tukanena kuhusu hizi hali zote.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Then the last dimension of salvation is the body.
Hali ya mwisho ya wokovu basi ni ya kimwili.
Tell your neighbor the body.
Ambie jirani kimwili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, this is a human being.
Huyu basi ni mwanadamu.
You are a human being operating in three things.
Wewe ni binadamu. Unafanya kazi katika vitu tatu.
That's the spirit, that's the mind, and then that's the body.
Hiyo ni roho, hiyo ni mawazo, alafu bado na mwili.
Now, your salvation
Wokovu wako
brings deliverance of the you, the one you are.
inaleta ukombozi kwa yule wewe uliye.
Hallelujah.
Amen.
Deliverance does not come from the spirit.
Basi tofauti haiji katika roho,
Deliverance does not come from the body.
basi tofauti haiji kutokana na mwili.
Deliverance simply comes from the soul.
Oh, ukombozi inatokana na nafsi.
And when we talk about the soul, we are talking about the mind, the personality of who you are.
Tunapoongea kuhusu nafsi, tunanena kuhusu mawazo, yaani utu, wewe ni nani?
Praise the name of the Lord.
Amen.
The best thing on this world is to know who you are.
Kile kizuri katika ulimwengu ni kujua wewe ni nani.
If you know who you are, then you don't have a problem because you know what you can do.
Iwapo utajua wewe ni nani, basi hauna shida, maana unajua kile unaweza fanya.
But if you don't know who you are, you will never know what to do.
Na iwapo ujue wewe ni nani, hautajua cha kufanya
And you will never know what you're supposed to do.
na hautajua kile unastahili kufanya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So the you that has got three things within one body,
Sasa wewe ambao una vitu vitatu katika mwili wako,
that's why you have to pass through these stages.
ndio maana lazima upitie hali ya mambo hii.
And that is why we are having these problems.
Ndio maana tunao shida hizi.
That's why we are having people who are sick, but still they are born again.
Ndio maana tuna watu ambao ni wagonjwa lakini bado wameokoka.
We have The children of Israel,
Wakati Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, alisema lazima nimtume
he said that I have to send someone to go and deliver my people.
aje na wakomboe watu wake.
Yes, God must have heard your cry.
Huenda Mungu amesikiza kilio yako, ametuma watu wengi kando yako
And he has sent so many people alongside you so that they can uplift you from where you are, so that they can catapult you to your promise.
ili wakuinue tokana na mahali ulipo, ili wakupeleke katika hatima yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But the problem is, it is not automatic.
Lakini shida ni si automatic.
Hallelujah.
Hallelujah.
If it was automatic for the children of Israel,
Kama ingelikuwa automatic kwa wana wa Israeli,
then they would have used a shortcut
wangelitumia njia ya mkato ili wafike Kanaani.
to reach Canaan. But the Bible says that God said you have to pass some stages.
Lakini Biblia inasema Mungu akasema lazima upitie viwango fulani, na kiwango cha kwanza ilikuwa ni Red Sea
And the first stage was the Red Sea. Tell your neighbor the Red Sea.
ama bahari ya Shamu.
Tell your neighbor the Red Sea.
Mwambie bahari ya Shamu,
Give your neighbor high five.
patia mtu high five.
Just tell him we are just speaking.
Tunanena
And in these noises, try to catch something.
na katika akelele hii jaribu kupata kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, the Red Sea was symbolizing for protection.
Basi bahari ya Shamu ilikuwa inaashiria ulinzi.
God wanted to prove to these people
Alitaka kuthibitishia watu wake
that I'm sending you from the land of captivity
na watoa katika njia ya utumwa,
and I want to show you who I am.
Nataka kuwaonyesheni mimi ni nani.
Praise the name of the Lord. The Bible said that he made a way for them to pass.
Amen. Biblia inasema ya kwamba akawafanyia njia wakapitia,
But immediately the Egyptians realized
na baada apunde tu wa Misri wakagundua
that our servants have gone.
ya kwamba watumwa wetu wameenda, tutafanya vipi?
What are we going to do? They took the chariots and followed these people.
Wakachukua merikebu yao na kuwafuata watu wao.
The Bible says that God destroyed all of them.
Biblia inasema Mungu akawaharibu akawaangamiza.
I know that is the Lord we are serving.
Najua ndio Mungu tunatumikia, na haikuwa mwisho.
But that was not the end. Hallelujah.
Amen.
That was not the end.
Haikuwa mwisho.
Maybe they thought that this is now the end.
Walijua huenda walifikiria imeisha.
I know some people realized that that was not the end.
Najua wengine walifikiria ndio mwisho.
Our God has already shown us everything.
Mungu ametuonyesha kila kitu.
Even there is a woman called Miriam.
Hata kuna mwanamke aitwaye Miriam.
The Bible says that immediately they crossed the Red Sea, Miriam sang a song.
Biblia inasema punde walipovuka bahari ya Shamu akaimba wimbo.
I thank God because of women in every gathering.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya wanawake katika kongamano.
They are very fast to see things when they're happening.
Wao huwa ni wa kwanza kuona vitu vikitendeka.
Men are always sitting there to criticize.
Wanaume huwa wanakaa pale
And we thank God because of these men.
na tunashukuru Mungu kwa wanaume hao.
But women are there to see things.
Lakini wanawake wako pale kuyaona mambo.
When Miriam realized that there was a victory,
Wakati Miriam aligundua kwamba kuna ushindi, yeye alikuwa basi aimbe wimbo.
Miriam had to sing a song. A song of jubilee, of what God has done.
Ye wimbo ya ushindi ya kile Mungu ametenda.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But the plan of God was not that that was the total.
Basi mipango ya Mungu haikuwa ya kwamba ilikomea.
God was saying, this is just one way.
Mungu akiwa anasema hii basi ni njia moja,
Then he took them to the wilderness.
akawapeleka katika jangwa.
Wilderness in another